Moja tu. Basi naomba nipe nafasi ya upendeleo mdogo wangu Sigala hapa mwingine aniulize.
Umetuambia unapenda biashara, na kwa nini ulichagua PCM kabla ya kwenda ETA?
Kuchagua PCM haimaanishi kwamba siwezi kufanya biashara. Hizi ni kombi tu. Umeona? Hizi ni kombi tu. Zipo ni madaraja. Lakini haimaanishi kwamba nikiwa PCM kwamba siwezi kufanya biashara. Yeah. Swali lingine la upendeleo kwa mdogo wangu pale.
Bro, hapo nimekaa na wewe sana. Na swali moja ila la vipengele viwili. Naomba tueleze role model wako ni nani? Alafu pia cha pili, kwa jinsi yani hichi kipindi ambacho nimekaa na wewe, nimeona kwamba wewe ni mtu fulani ambaye hauamini sana kwenye kusomea chuo Tanzania. Kwa hiyo tunaomba utueleze kwamba labda ni nani ambaye umekaa naye amekuinspire sana ukawa unatamani tu kusomea chuo nje ya nchi, au kuna kitu gani ambacho kinakupa hamasa?
Ningependa kuanza kulijibu swali la pili. Sijawahi kusema mimi sitamani kusomea chuo Tanzania. Sijawahi kusema. Mimi natamani kwenda kwenye chuo kizuri. Lakini pia role model wangu nadhani wengi mnaweza kama mfahamu, lakini nafikiri mndani anyway watu kutoka Ilboru nadhani wao watakuwa wanamfahamu. Kuna kakangu mmoja anaitwa Hofin Kibona. Yeah, huyo ndio role model wangu katika vitu vingi, katika maisha ya ndani ya darasa na nje ya darasa, ubunifu na vitu vingi. In short, is an ideal picture ya kitu ambacho mimi natamani kukifanya. Yeah. Nafikiri nimekujibu.
Swali la upendeleo na mimi kwangu, ile swali kama hilo. Assume hii miaka mingi ambayo umeishi hapa Kibaha ilikuwa ni ndoto, umelala usingizi, unaamka sasa tunakupeleka shule kesho, unakuja Kibaha. Ni kipi sana ambacho ungetamani kiongezeke na kipi ambacho ungetamani kipungue? Lakini pia katika hii miaka yako miwili ya ndoto ambayo ulikuwa unaota, uliota pia umeshika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Je, yani kwa namna ambavyo unaona ulizitumia zile nyadhifa, unaona sasa ndio unaenda kuanza sasa maisha yako ya form 5 sasa. Zile nyadhifa kwenye ndoto uliona kwamba ulizitumikia maneno fulani na fulani na fulani. Sasa unaenda kufanya kuishi ile maisha sasa, ungetamani kipi kifanyike zaidi kwenye zile nyadhifa ulizozishika za uongozi?
Maswali yamekuwa mengi lakini nitajibu. Ningepata nafasi ya kuanza upya experience yangu ya Kibaha, kitu ambacho ningeweza kukibadilisha au kitu ambacho ningekifanya katika namna bora zaidi. Nafikiri ningetumia nafasi ambazo nilizipata hapa UKWATA kuleta greater changes. Simaanishi kwamba sijafanya mabadiliko, lakini I think I could do better. Ningefanya bora zaidi. Nilipata bahati ya kuwa kiongozi wa sanaa UKWATA, na anyway that experience sipendi kuiongelea, lakini naamini kwamba ningepata another chance, yani kama ingekuwa ni ndoto, kuna vitu ningevifanya zaidi. Probably hata ningeweza, ningekuwa HP wa shule. Ningekuwa HP wa shule. Ningekuwa mwimbaji, ningefanya vitu vingi, ningefanya vitu vingi. Ningefanya vitu vingi sana. Amen.
Asante sana. Makofi mengi sana kwao.